Na sasa tumerejea tena na ni Azam wako mbele ya Fountain Gate. Mchezo wa mwisho kukutana ulienda bila kufungana, Azam wakiwa nyumbani pale Azam Complex Dar es Salaam. Ilikuwa Januari 20, 2026 kwenye ule mfululizo wa mechi za ligi kuu. Rekodi gani ambayo inakwenda kuandikwa zaidi ya rekodi hizi, ambapo katika mechi 7 za ligi kuu Azam wamerekodi ushindi mara 5, lakini Fountain Gate wao mara moja. Karibu sana Sheikh Amri Abeid. Ni ligi kuu ya NBC, ni Fountain Gate dhidi ya Azam. Ali amecheza na Aba Abel, amewekewa Lusajo. Lusajo atachagua kucheza na nani? Amechagua na Aba Abel, tumbukiza cross ile, yuko pale Midi Mkami Ngita, Jean-Jacques Ngita anawatanguliza Azam na anapiga goti kumshukuru anayemwamini kuwa ni sehemu ya uwezo wa kile ambacho amekionyesha. Alitengeneza hii Aba Abel, lakini akaikamilisha vema Himid Mao Mkami na akaweka nukta Jean-Jacques Ngita. Azam wanapata uongozi kwa bao moja safi zuri na usingeweza kulitarajia. Benchi lina furaha sasa. Idi Suleiman ameweka kwenye njia kumtafuta Jefte Kitambala. Jefte Kitambala bola. Aliyetoka na aliyeingia wote ni wale wale. Tafsiri ya mabadiliko ambayo wanaonyeshwa Fountain Gate. Idi Suleiman ameweka kwenye njia kumtafuta Jefte Kitambala. Jefte Kitambala bola. Aliyetoka na aliyeingia wote ni wale wale. Tafsiri ya mabadiliko ambayo wanaonyeshwa Fountain Gate ni tafsiri inayoashiria ukatili mbaya mno, lakini ukatili usioumiza. Bao la pili wanaandika Azam. Aliyetoka alifunga, aliyeingia amefunga. Kanute alichapa kibao ile ikakutana na Idi Suleiman Ali ambaye akaiweka kwenye njia. Jefte Kitambala bola alikuwa pale kuthibitisha kwamba mimi ni striker wa daraja gani, na Kapili alikuwa hana cha kufanya safari hii. Kono anaingiza cross ile, anakataa Azam. Yes, ule ukumbi ambao walimwaga chozi la maumivu, chozi lenye makovu moyoni, ni huu ambao unawapa amani ya moyo Azam FC.